CPT,
Mungu kwanza.
Mungu kwanza.
CPT.
Asante mwenyekiti, Father Misen, wana CPT wote, itifaki imezingatiwa. Mimi ni Prosper Mzee, ni mwazini wa CPT Taifa. Niko hapa kwa ajili ya kuwaletea taarifa ya fedha ya CPT Taifa. Haitakuwa ndefu sana kwa sababu upande wa maandishi naomba waliotangulia wengi walishayatoa. Kwa hiyo sisi tutaenda sana kwenye hesabu, na kuna kopi chache ambazo ziko mezani tunaweza kufuatilia. Nianze kwa kusema kwamba taarifa tunayotoa ya fedha ni ya mwaka 2023, kwa maana ya kuanzia tarehe 1 Januari 2023 hadi tarehe 31 Disemba 2023. Kama tulivyosikia awali, taarifa ya mwaka 2022 ambayo ilitolewa mwaka jana ilitolewa na mwenzetu mwana CPT ambaye pia ni mwazini wa muda mrefu ambaye ametangulia mbele ya haki. Raha ya milele umpe Bwana
na mwanga wa milele umwangazie.
Kwa hiyo mimi nilipokea kijiti kwake kwa taarifa hii ya 2023. Ukienda haraka haraka kwenye hii taarifa ya fedha kwa maana ya mwaka 2023, kunatakiwa kuwe na ripoti zifuatazo. Kunatakiwa kuwe na ripoti executive committee au kamati tendaji ambayo sintaitolea maelezo kwa sababu tayari katika uwasilishi wa mwanzo tayari imeshatolewa. Kuna ripoti ya auditors au external auditor, hiyo nitaongelea kwa ufupi, lakini pia nitaongelea taarifa ya mapato na matumizi au statement of income and expenditure, na nyingine ni ile statement ya urari au mali, rasilimali za CPT kwa taifa. Kwa hiyo tukienda ukurasa wa wale ambao wana nani, ukienda ukurasa wa 7 hadi wa 8, niseme kwamba haya mahesabu ambayo tuna ya present leo au tunawasilisha yamekaguliwa na kutokana na ripoti ya ukaguzi ambayo iko peji ya 7 au ukurasa wa 7, tayari tulipata au yamepata hati safi kwa kitaalamu ambayo imeandikwa pale ni unqualified opinion. Kwa hiyo kwa ufupi huo, kwa maana ya taarifa ya ukaguzi au wakaguzi wa hesabu walitoa hiyo hati safi na utaona pale wamesaini. Baada ya hapo tutaenda ukurasa wa 8 kwa maana ya mapato na matumizi ya CPT katika ngazi ya taifa. Utaangalia upande wa income, mapato kwa mwaka 2022 yalikuwa ni milioni 105,922,458, na kwa mwaka wa 2023 kwa maana ya mapato yalikuwa ni milioni 128,586,658. Na haya mapato kwa ujumla yanatoka kutokana na grants, lakini na hii michango ambayo inatoka kwa wana CPT.
Kwa hiyo pia kwa sababu mnazo hizo nani, ukienda kwenye namba 7 kwenye upande wa notes unaweza ukaona hayo mapato yametokana na nini. Upande unaofuata ni upande wa matumizi ama expenditure. Kwa mwaka wa 20 na 22 tuliona kabisa jumla ya matumizi pale yalikuwa ni milioni 72 na 10,000. Kwa mwaka wa 2023 jumla ya matumizi yalikuwa ni shilingi za Kitanzania milioni 105 691 285. Kwenye upande wa matumizi zaidi yalijikita kwenye ni mishahara kwa maana ya ile administration team, lakini kulikuwa na gharama za jumla, general and administrative expenses. Gharama nyingi zilienda kwenye CPT na nyingine ni financial cost. Kwa hiyo ndio zikafanya jumla ya hayo matumizi ya milioni 105 691. Sasa ukiangalia upande wa mapato na matumizi utaona kabisa kwamba kwa mwaka wa 2023 ukichukua mapato yaliyopatikana ya jumla milioni 128 586, ukitoa matumizi kama yalivyoainishwa pale, kulikuwa na salio au surplus ya shilingi milioni 22 895 373. Sasa ukikompea na mwaka uliopita 2022 utaona pia kulikuwa na salio la milioni 33 912 448. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndio taarifa ya mapato na matumizi ya CPT kwa mwaka wa 20 na 23 na 22. Lakini unaweza ukafuatilia ukaangalia zile notes kwa nyuma kule, kuanzia ule ukurasa wa 8 labda yalitokana na nini. Ripoti nyingine ambayo pia nitaka muifahamu ni upande wa mali au tunasema ni urari, mali ambazo CPT kwa ujumla katika ngazi ya taifa inamiliki. Hii statement tunasema ni statement of financial position au kwa kitaalamu pia wanaita ni balance sheet. Tukiangalia iko ukurasa wa 10 tutaona kabisa asset ambayo tunasema ni non current asset kwa ujumla wake zilikuwa ni jumla kwa mwaka hadi Disemba 2023 jumla ya asset za CPT zilikuwa ni milioni 727 640 968. Mwaka uliotangulia mwaka 2022 jumla au asset za CPT katika ngazi ya taifa zilikuwa ni milioni 727 640 968. Sasa kwenye mali pale kuna breakdown, lakini pia tunaweza tukafuatilia kwenye notes ambayo inatokana na property, plant and equipment. Kwa hiyo ukiangalia thamani ya mashamba ambayo ni milioni 127, lakini pia na equipment nyingine ambazo ziko ofisini, jumla ilikuwa milioni 127 537, ambayo pia kwa mwaka 22 ilikuwa ni hiyo hiyo milioni 127 537. Mali nyingine ni long term investment au treasury bonds ambazo tunasema ni hati fungani au uwekezaji ambao umefanyika katika hati za serikali. Utaona kabisa kuna uwekezaji wa milioni 600 103 948 kwa mwaka wa 23, ambao pia kwa mwaka 2022 ulikuwa ni milioni 600 103 968.
Kwa hiyo ukijumlisha uwekezaji katika hati fungani za muda mrefu au treasury bonds milioni 600 na property, plant na equipment inafanya jumla ya asset kuwa milioni 727 640 968, ambao ukikompea na mwaka 2022 kulikuwa na milioni 727 640 968. Lakini pia kulikuwa na tunasema ni current asset au yani mapato ya muda mfupi, mali za muda mfupi ambazo zinabadilishika. Kulikuwa na cash and bank balances ambayo ni milioni 173 155 932. Mwaka 2022 kulikuwa na milioni 147 833 984. Kwa hiyo kujumlisha upande wa mali zisizohamishika kwa maana non current asset na mali ambazo ni cash au ambazo ni unaweza kuziconvert kwenda cash kwa haraka, ukizijumlisha utapata jumla ya mali za CPT kwa mwaka 2023 ilikuwa ni jumla ya milioni 900 796 900. Kwa mwaka 2022 kulikuwa na milioni 873 474 952. Sasa upande wa mali, sasa mali zilipatikana vipi? Ndio utaona tena upande wa pili kuna finances na current liabilities. Kwa hiyo utaona upande wa finances ni ambazo ziko kwenye reserve, kuna cumulative capital fund na hizi za grant fund. Lakini ukiweka na madeni kwa utaona ule uradi una balance kama tunavyosema kwenye hii nani kwamba mali unazomiliki zina financial na nini, kwa hiyo zinatakiwa zikubaliane. Kwa hiyo utaona pia total capital na liabilities ni milioni hiyo hiyo 900 799 ambayo ni sawasawa na mali au aseti za jumla za CPT Taifa. Kwa hiyo hizo taarifa mbili nafikiria hizo ndo za muhimu, moja ya mapato na matumizi na hii nyingine ya financial position. Hii nyingine pia kitaalamu ya cash flow pia mnaweza mkaifuatilia kwa maana mtiririko wa fedha ulivyokuwa kwa kipindi cha mwaka huo na mwaka uliopita. Na nyingine pia kuna hiyo ya cash flow ukifuatilia sasa kuanzia peji ya 13 mpaka peji ile ya mwisho unaweza ukasoma hiyo taarifa sasa na notes ambazo zinaonyesha breakdown ya hivyo vitu. Kwa hiyo kwa ufupi sana, hiyo ndio taarifa ya fedha ya CPT Taifa kwa mwaka wa 2023. Na kwenye taarifa haswa naona imezungumzwa sana upande wa mapato. Ukienda kule kwenye mapato utaona kabisa kwa mwaka 23, ukiacha yale mapato mengine ambayo yanatokana na huo uwekezaji mwingine, sisi kama na CPT tumechangia shilingi 920,000. 920,000 ukigawanya kwa shilingi 20,000, kama kila mtu angekuwa anatoa angalau kwa mwaka, unaona ni kama watu 46 wamechangia. Sasa hiyo nafikiria kuna kitu cha kujiuliza namna ya kupata vipato. Sisi kama upande wa mwazini pamoja kwenye majimbo pia hizi kamati nyingine, ndio kwa sote tunatakiwa tuumize kichwa kwamba tunapataje vyanzo vya mapato. CPT ili iweze kuwa sustainable, iweze kujiendesha kwa vipindi vinavyokuja. Kwa hiyo kama kila mtu atachangia hiyo fee ya shilingi 20,000 angalau ndio kiingilio kwa mwaka kwa wastani, nategemea pia jinsi ulivyojaliwa. Lakini pia tukawa tunapata angalau ile 100,000 moja kutoka kwenye majimbo yale elekezi, kidogo inaweza ikabusti.
Kwa hiyo bado kuna changamoto ya mapato. Naomba kuwasilisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Yesu Kristo. Hiyo ndiyo hali yetu, na tukubaliane kwamba kwenye upande wa kuchangia au kushiriki katika kuchangia CPT kwa njia ya ada bado hatujafanya vizuri, na mara nyingi Mzee Kashonda alikuwa kila mwaka anatukumbusha hilo jukumu. Ninaomba majimboni tuna michango elekezi kwa ajili ya kuchangia mfuko wa taifa, lakini kwa wale wa Dar es Salaam tunategemea kupokea michango yao kupitia ule mfuko wetu ambao huwa tunahamasishana, lakini na katika maparokia bado parokia nyingi za Dar es Salaam hazijaweza kutimiza wajibu wake. Basi ninaomba, tunaelekea kwenye mapumziko, lakini naweza kutoa dakika 5 kama kuna mwenye comment juu ya swala la michango. Karibuni. Sio michango, juu ya swala la taarifa ya fedha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani taarifa hii tumeipokea. Ni taarifa nzuri na mwasilishaji ameturahisishia sana kuiwasilisha. Sijaona comments zozote za auditor, labda kama ziliwasilishwa kwa sababu nilitoka basi sawa. Lakini lililo la msingi nadhani ni kwamba hiki chama tumeshindwa kukisustain. Kwa hiyo juhudi za makusudi ni lazima tuweke azimio, lazima tuwe na azimio ambayo ni lazima yataingia kwenye mpango mkakati wetu wa utekelezaji, kwa sababu sote najua kwamba hatuko sawa sana kimapato, hatuko sawa, lakini kila jimbo lina angalau viongozi watano. Hawa wakiwa hai, angalau hiyo milioni hiyo 100,000 imepatikana wakiwa hai tu. Maana yake hiyo 100,000 kutoka kwenye jimbo imepatikana. Juhudi za kususteni ni mpango kazi wao wa namna ambao na wao watajiwekea malengo kwenye parokia. Sasa tukilinyamazia hili, unless hatuelewi kama mlezi ambaye ana mchango mkubwa mno ndani ya chama hiki, ndani ya utume huu. Lakini nina hakika bila kusema vibaya, mwaka jana mwaka huu tumeshangilia kwamba amefikisha miaka 60 na miaka 80 na kitu ya umri wake. Sasa watu bado tuna nguvu, tunaendelea kutumia na kuwa sustained na mtu mwenye miaka 80 na kitu. Hii statement ambayo tatizo lilionekana mwaka jana hili hapa la wanataaluma kutojua wito wetu katika utume huu, na hivyo kukosa moyo wa kujitoa, kujitolea na kuwajibika. Tuko hapa hatujitukanishi. Mimi nadhani lilikuwa ni Tuliweke liwe lengo ambalo tujiwekee kabisa, tuondokane na hili. Huu utegemezi wa namna hii hautatusaidia. Lakini mimi nilipitia taarifa zote zilizowasilishwa za majimbo. Arusha walikuwa na wanachama 20, sasa hivi wako 23. Hawa ni hai. Mbeya wamefikia parokia 10 kati ya 60. Hawa angalau unaweza ukapima. Dodoma walikuwa na wamefikia parokia 8 kati ya 53. Wanachama wameongezeka kutoka 132 mpaka 263. Hizi ni taarifa zetu. Ukija Kayanga hawakuwa na lengo hilo, lakini wana wanachama 634. Sasa haya ni lazima tupime, na kwenye taarifa anatuonyesha kwamba kweli kuna juhudi, ili tukija tunaulizana hapa. Lakini na uongozi uweke miiko, uwezi ukakaa hapo hata 20 utoi. Uongozi wa taifa ni lazima iwepo orodha hii ya wanachama hawa. Wanachama hawa wako hivi, alafu wakoje katika madeni yao. Kuwe na noti inayoweza kutusaidia kuiangalia. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
CPT. Tumsifu Yesu Kristo. Na mimi nina mambo mawili. Jambo la kwanza ninataka nishirikishe, walau unaweza ukawa ni uzoefu mchanga la kulinganisha na tunalolizungumzia. Ukichukua TMCS na CPT, TMCS ni uzoefu mchanga kulinganisha na CPT, lakini area of operation vinafanana. Matatizo yetu ya CPT na TMCS makubwa ni ya ndani, kwa maana ndani ya kanisa lenyewe, yaani hayako nje ya kanisa. Kwa ndo matatizo unayapata kwenye CPT, ndo matatizo unayapata kwenye TMCS. Katika hilo mimi ombi langu kwa kamati tendaji, sisi ni wataaluma, tufanye utafiti tujue tatizo ni nini, kwa nini mpaka sasa tunazungumza mambo yale yale. Sasa mimi nikawa na mawazo kwamba tunaweza kupunguza eneo letu tulilonalo kwa maana ya nchi nzima, tukaanza na majimbo machache kwa maana ya kutengeneza tathmini ya matatizo tulionayo. Kwa mawazo yangu nikafikiri tunaweza kuanza na majimbo makuu, kitu ambacho sisi TMCS tumewahi kufanya wakati tunataka kuraise jambo fulani, kwamba labda tunaweza kuanza kudili na haya matatizo kwenye majimbo makuu ambayo kimsingi sina namba sahihi, lakini hayazidi 10, kwamba labda kwa mwaka ujao nguvu kubwa tukaelekeza kule, ambapo kimsingi kama tunaweza kutatua matatizo ya majimbo makuu yanaweza kutusaidia kutengeneza mgawanyo wa kazi kushuka kwenye majimbo mengine. Kumbe sisi viongozi wa taifa kushirikiana na viongozi wanaopatikana kwenye majimbo makuu tukawekeza nguvu ya pamoja kutatua matatizo haya ambayo yako, mathalani matatizo ya funds na matatizo ya wito kwa wanachama. Ni matatizo ambayo yanashabiriana. Kama tutatatua tatizo la namna gani wataaluma waweze kujitolea juu ya chama hiki cha kitume, tutaweza kwenda kwenye tatizo la pili ambalo ni kuraise fund kwa chama hiki cha kitume.
Hilo lilikuwa ni concern namba moja. Concern namba mbili, mimi niendelee kuwapongeza kwamba hata pamoja na matatizo yaliyopo bado mnasimama kuendesha chama cha kitume. Sisi tukiri wazi, huwa tukikutana na akina Kategemeo wakati mwingine tunanyosha mikono kulingana na barriers ambazo pengine kama zingekuwa zinapatikana nje ya kanisa tungeweza kuvumiliana, lakini mara nyingi hizi barriers zinapatikana ndani ya kanisa. Yaani utakuta kama unataka kupiga hatua, anayekuvuta kurudi nyuma ni padre. Sijui kama tunaelewana. Ni mara chache sana kukutana na walei kwenye position zao. Changamoto kubwa wamekuwa ni mapadre, lakini walau tuna namna ya kuenendana nao. Kuna mjumbe mmoja kwenye mkutano huu nilikuwa na share naye kitu kimoja kwamba wakati mwingine wanatuweza kwa sababu huwa tunaanza wengi, tunabakia wachache ambao wanaweza kukata tamaa na mambo mengine yakaendelea. Kumbe kama tunaweza kwa namba kubwa tunayoanza nayo, pamoja na ukatishwaji wa tamaa unaojitokeza, tukaendelea kushirikiana kwa pamoja, tunaweza kushinda zile individuals kutoka kwa watu ambao pengine kwa kutofahamu au kwa kufahamu kushindwa kuelewa tunachokuwa tunakifanya. Kumbe mimi naendelea kushauri kwamba tunaweza kutengeneza objectives ambazo zinaweza zikaenda kudili na eneo dogo kulingana na tunavyokuwa tunatoa maelekezo ya jumla na yakashindwa kutekelezeka. Tunaweza tukaanza na maeneo machache ambayo tutayafanyia assessment na tujue namna gani kupitia maeneo machache yatatusaidia kwenda kudili na nchi nzima. Asante sana.
Basi zile dakika nilizokuwa nimekopa ninaona zimeisha. Naomba tuhitimishe swala la taarifa ya fedha, twende kwenye mapumziko. Baada ya hapo, tukirudi hapa tunakuja kujadili swala la mpango kazi na majadiliano. Tutatumia nusu saa ili tuweze sasa kwenda kwenye neno la kufunga na saa ngapi? Saa 10 kamili tuweze kuanza misa takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni na washukuru.